Aden Duale, wewe Aden Duale, Almasir Abdajal, nataka nikwambie hivi, mimi Aisha Jumwa niliwahi kukaa na wewe katika cabinet na hakuna siku uliniongelesha isipokuwa ile siku moja niliyomchukua Ali Hassan Joho nikampeleka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto majira ya jioni masaa ya saa 12:30, and the following day tulikuwa na cabinet. Hiyo siku ndio uliniongelesha mimi kwa machungu mengi na matusi, kuniambia kwa nini nimemchukua Ali Hassan Joho, a drug baron, an illiterate, na mtu ambaye amemtukana rais, nikamleta State House kuja kukutana na rais. Na ulinitusi, nilisimama nikikuangalia. Wakati nilipotaka kujieleza ni kwa nini nilifanya hivyo, wewe uliniambia nikwende. Na sasa mimi nataka nikwambie Duale, ayatul munafik thalatha, alama za mtu mnafik ni tatu. Wewe ulivyomtukana Ali Hassan Joho ukamuita majina yote, leo wewe ndio unakuja pwani kuja kumtukuza Ali Hassan Joho. Unafiki kama huo, nataka nikwambie hautakusaidia wala hautamsaidia yoyote ambaye anakuona wewe kama nguzo ya usaidizi. Jambo la pili, Aden Duale, nataka nikwambie hivi, kuro mujeni kazuma kwatu, yaani mbwa mgeni hawezi bweka kwa watu. Sisi Wakosti unavyotuona hivi, hatutakusikiza wewe kutuambia what to do, hatutakusikiza wewe kukwambia tutaenda kupiga kura zetu wapi, wala hutatulazimisha. Kama hakuna viongozi kama unavyofikiria hii Coast, mimi niko. Ikiwa unatudharau, nataka nikwambie tuko, na kama hawapo, mimi niko kwa ajili ya wapwani. Katika historia, nikikurudisha nyuma, sisi kama jamii ya Wamijikenda, aliyeshika usukani na kuliberate the Mijikenda nation was one Mekatilili wa Menza. Na Waswahili wanasema mambo ni kangaja, huenda yakaja. Mekatilili of the 21st century ndio mimi hapa Aisha Jumwa. And I will carry the Mijikenda nation and the people of the coast, and I will show them direction. Kama unafikiri hakuna, mimi nimekwambia niko. Kwa hivyo nataka nikwambie Aden Duale, tuheshimu, jiheshimu na uache unafiki, kwa sababu nakumbuka wakati rais alifanya dismissal ya cabinet, wewe Aden Duale ulipelekwa defense. After some few hours ukatolewa defense ukapelekwa environment. Ulinipigia simu wewe mwenyewe mimi na ukasema William Ruto hana roho, hana shukurani, ni mtu mbaya sana, amechukua defense amepatia girlfriend yake. It is you, Duale, who called me. It is you, Aden Duale, who said Ruto is so unkind, heartless, na ukamwita majina yote. What I told you, na niko mbele ya madhabahu hapa, nilikwambia Aden Duale, wewe shukuru umepata. Hivyo nilivyokujibu mimi. Kwa hivyo leo usijifanye wewe ndio unaweza kumsaidia William Samoei Ruto wakati wewe ni mnafiki, unadanganya ukiongea. Kwa hivyo mimi nilikuwa Nataka kukwambia, wakati mimi Aisha nilisimama kidete against all odds, against all these people whom you are praising today, when they were against William Ruto, I stood firm for William Ruto, with William Ruto and by William Ruto. Kwa hivyo leo kama mimi nimesema nimehama ama kama nimesema nimetoka, with so many reasons ambazo sikuzificha, nilizitoa. And nataka nikutume, this is an assignment that I'm giving you. Go look for your boss kama hamujaonana kwa muda mrefu, umuulize on the 21st of last month, which is July, mimi Aisha Jumwa nilikuwa State House na yeye, and the only position that William Ruto offered me was a cabinet slot in 2027 baada ya kuwa nimemsaidia yeye kupita, and I said no. I chose my people of Kilifi and Coast over myself, kwa sababu kama ningekuwa kama nyinyi wenye tamaa, ningesema nipewe hiyo nafasi na nifate kula na watoto wangu, but nikasema haiwezekani. I must protect my democratic rights and I must protect the people's rights kama wanavyopewa kwa katiba. Kwa hivyo nataka nikwambie Aden Duale, respect women of this country, respect the gains that women have fought for for a very long time. You will never pin down Aisha Jumwa. Even those who you are praising today tried in 2022 when I stood with William Ruto, na nikasimama na hawakuweza. So Aden Duale, be warned. Aden Duale, mimi hautanitisha. Na kama unafikiri ukija hapa utakuja kupigiwa makofi, like hapa kwetu hakuwezi kutoka Katana ama Kazungu akaenda kutukana kiongozi yoyote kutoka North Eastern. I will not allow you. I will never allow you. Na mkitoka huko mnapotoka na kuja huku, mujue hapa Pwani kama hakuna viongozi mnaowaona, mimi niko kwa ajili ya watu wa Pwani. Kitu nakiomba ni amani, kitu nakiomba ni amani. Fanyeni campaign. I am out of UDA. And I am a one-term proponent. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie nyinyi mfanye kampeni zenu, Aisha afanye kampeni zake. Hizo siku tuliyasikia haya maneno ya kwamba William Ruto will never be the president. Hivyo ndio mnarudia leo kwamba Kalonzo hatakuwa rais, kwamba Sifuna hatakuwa rais, kwamba Riggy G hawezi kuwa rais, sijui nani hawezi kuwa rais. Nataka niwaambie, Mungu akishasema amesema. Mungu akishasema amesema. Na kumalizia nikisema, Duale kuro mujeni kazuma kwa atu. Kwa hivyo wewe ujue mbwa mgeni hawezi bweka kwa watu. Hilo nataka nikuachie.